Samahani mkuu wa chuo, nilitaka kujua kuhusiana na kitu kimoja. Unajua nina binti ambaye anasoma hapa na amekuwa akisaidiwa na wafadhili. Kwa hiyo nilitaka kujua hao wafadhili wake wana nguvu kiasi gani. Nilitaka nijue kwamba ana uwezo wa kuendelea kulipa ada ama hana uwezo. Sisi kama watu wa kanisani tujue kama tunaweza kumwendelezea kusoma ama la. Unaweza kunisaidia kwa jambo hilo dogo jamani? Mwanafunzi mwenyewe anaitwa Ana.
Kwa kweli Ana anafanya vizuri sana, na huyo anayemlipia ada analipa vizuri kwa wakati. Ada yake huwa haisumbui na hajawahi kuwa hata siku moja kupitisha bila kulipa ada. Ni mwanafunzi ambaye ni mahiri shuleni na pia kuwa mahiri kwenye ulipaji wa ada. Labda mnaweza kumsaidia vitu vingine kama mnataka kumsaidia, lakini hapo kwenye ada kwa kweli nitakuwa mwongo kuweza kulalamika kwamba hajalipiwa ada. Ada huwa inakuja kwa wakati.
Oh jamani, watu wamejaliwa upendo. Unajua mara ya kwanza nilipomwona huyu binti, niligundua tu kwamba ana akili kichwani mwake. Na ndipo nilipoenda kuongea na wamama wenzangu wa kanisa, tukaamua kwamba tuweze kumsaidia. Ningeweza kumfahamu huyu anayemlipia ada ili niweze kutoa shukrani zangu. Unajua tena, huyo mfadhili akishukuriwa na watu wa kanisa atafurahi zaidi na kuona kwamba tumejali mchango wake kwa binti yetu.
Kwa kweli mama, mimi simjui na wala sijawahi kukutana na huyo mfadhili. Mimi ninachofanya ni mimi kuweza kupokea hiyo pesa na kuweza kufikisha hapa chuoni. Basi sijawahi kuonana naye sura kwa sura. Pesa huwa inaletwa kwa kupitia njia tofauti tofauti na huwa inawekwa kwenye akaunti ya chuo na wakati mwingine ulipwa kwa paycheck. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na mfadhili, kwa kweli itakuwa ni ngumu. Ungekaa na Ana mwenyewe akakuelezea.
Basi nimekuelewa mkuu wa chuo, nimekuelewa vizuri kabisa. Nitakaa na huyu binti niweze kumuuliza ili kama hata tunaweza kupeleka sukari kidogo kama shukrani tuweze kupeleka. Mkuu wa chuo, nikutakie kazi njema. Ama kweli hichi chuo ni chuo kinachofundisha maridadi. Hebu mcheki binti Ana sasa atakwenda kuhitimu katika chuo hichi.
Ni kweli kabisa, na sisi tunashukuru kwa kuweza kumpata huyu Ana, kwa sababu amekuwa hata chachu kwa wenzao kuweza kusoma zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nikutakie pia majukumu mema.
Unajua ni nini Fina? Yaani ninapigwa vita kali sana. Sijui kama nitaweza kumaliza hichi chuo. Sijui kama sitoishia njiani. Lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu ana nia na madhumuni na mimi, na ndiyo maana niko mahali hapa kwa wakati huu. Fina, leo hata kusoma sijaweza kabisa. Yaani moyo wangu umekuwa hauna amani hata kidogo. Kuna mtu nimemwona akienda ofisini kwa mkuu wa chuo, basi hali yangu ni tete. Hivi Ana, kwa nini unapenda kukaa kwa wasiwasi sana? Kwa nini haukai kwa amani hata kidogo? Kwani mtu ambaye umemwona ni mbaya kiasi gani? Unajua mimi huwa unanishangaza. Ana, wewe hupenda kusoma, lakini leo moods yako iko katika kusoma kabisa. Hebu sikiliza nikwambie, hakuna kitu ambacho kitakuzuia wewe kuweza kumaliza chuo. Walimu wote wanakupenda na wako tayari kukusaidia. Kwa nini unakuwa na woga? Fina, huwezi kunielewa. Ungevaa viatu ambavyo mimi nimevaa, nadhani ungenielewa zaidi. Lakini kiukweli niko katika nyakati ngumu sana. Napigana vita ambazo mimi mwenyewe sijui kama nitashinda. Fina, natamani ningekuwa kama wewe. Nalipiwa ada na wazazi wangu, najisomea kwa raha mimi ninavyotaka. Sina mtu yoyote ambaye ananibugudhi. Nikitaka kufanya chochote naweza. Lakini mimi sivyo ilivyo. Niko kama mfungwa. Ana, wewe una akili sana eti. Una akili kumliko kila mtu pale darasani. Unajitahidi katika kila kitu. Ni nani asiyependa kumlipia ada mtu wa namna hiyo? Mimi nakuhakikishia, hata wazazi wangu mimi wangekuona, wangekulipia ada. Ondoa shaka, chuo utamaliza. Mimi mwenyewe nitakupigania hata kama ni kwa wazazi wangu, uweze kulipiwa hiyo ada na umalize chuo. Unategemea ukiacha chuo alafu mimi nani atanifundisha? Ni wewe, lazima uwepo hapa. Nashukuru Fina, rafiki yangu mzuri.
Wewe, matajiri wanafurahia. Hebu angalia, hati hiki ni choo. Yaani nimekaa hapa kama niko napanda tena mnara wa Babeli. Jamani, matajiri wanajisaidia sehemu kubwa hivi, sisi tunakimbilia vichakani kule, ama kashimo kadogo unasimama jamani, ama unachuchumaa hapo mpaka miguu yenyewe inakufa ganzi. Lakini wenyewe wanakaa kwenye mabakuli kama nilivyokaa, yaani hata miguu haiumi. Hapa si unaweza kukaa hata masaa 7, masaa 8, au nilale hapo kabisa. Unaweza ukapeletewa hata chakula ukala. Kilichokuleta katika chumba cha mamangu tena chooni, umekuja kufanya nini wewe? Umetumwa eh? Umekuja kumloga mamangu? Manake ufanani kuwa kama mfanyakazi, uko kama jambazi ambalo limefukuzwa sehemu. Alafu wewe, hebu niambie, nani ambaye amekwambia uingie huku chumbani kwa mama yangu? Unamwona kabisa mama yangu hayupo, umekaa na kuzungumza mwenyewe, ndio unaongea na watu wa kwenu? Unawaambia kitu gani? Mama yangu akidhurika ama baba yangu akidhurika, utamla nyama. Jamani, jamani, mimi nilikuwa naangalia namna ambavyo ukuu wa Mungu ulivyo. Hebu angalia katika hili bahari likijaa maji hili, yani unasikia tu shwaa. Nilikuwa nashangaa jamani, binadamu unajua, yani kuna binadamu. Sasa hii mvua inanyesha inatokeaga wapi? Nilikuwa najaribu kuangalia kwa sababu hata ukutani sioni sehemu pametobolewa tobolewa. Sasa nikawa najaribu kuangalia niweze kuangalia hii mvua inatoka wapi. Ndio maana niko huku. Tena ushindwe na ulegee wewe, mwanga mkubwa wewe. Na ngoja mama aje, nitamwambia kitu ulichokuwa unakifanya huku. Una akili timamu? Kwani uliambiwa huku ni maeneo ambayo unaweza kukaa tu na kuanza kuongea mwenyewe? Au uliambiwa huku ndo maeneo ya kuweza kuwasiliana na watu wa kwenu? Unaingiaje chumbani kwa mtu ambaye hayupo? Pesa zikipotea ama vitu vingine vikipotea, unafikiri mtu wa kwanza tutakaye muhisi ni nani? Si ni wewe? Na kichwa chako kama ukwaju uliokanyagwa. Una kichwa kibaya wewe, kama bonde la ufa. Hey, bosi nami nikajua tu unaweza kutembea kila mahali kuweza kuangalia, kufanya ukaguzi wa hapa na pale, niweze kuangalia namna ambavyo nyumba ilivyoumbika. Nyumba imeumbika ikaumba, ikaumbika tena. Hey, sikujua kama sitakiwi kuingia huku jamani, usimwambie yule mama. Hey, anavyoongea kama kengele ya shule. Sasa si ataniua. Anaweza akakuua kwa maneno, akakujonga kwa maneno, na ukafa kwa maneno. Sijui mamangu ataacha lini kuajiri mataira. Manake limetoka taira moja limeingia taira jingine. Hey, mama jamani, eti ndo mfanyakazi kaacha nyumbani. We naye, hebu toa uchizi hapa. Hivi wewe, mama amekuacha nyumbani kwa sababu gani? Yaani unamwacha yule chizi aliyekuja jana kuingia chumbani kwa mama yangu na akaenda mpaka chooni, amekaa katika choo ambacho anakaa baba yangu na mama yangu, alafu umelala huku unapiga miayo. Wewe mwenda wazimu nini? Una akili timamu kichwani mwako? Eti Mohana, umechoka kukaa katika hii nyumba ama yule kibwengo umemleta kutoka kijijini kwenu aje haribu tu nyumba yetu hapa eh? Manake siwaelewi.
Yaani Kuzo, yaani kuniamsha kote huko Kuzo, yaani unaniambia habari za nani? Anaitwa nani yule msichana mwenye upara utasema dangache? Ndugu yangu, kwani huyo msichana mimi nimemtoa wapi? Mimi mwenyewe nashangaa jamani. Huyu nani tena? Mimi mara pap namkuta chumbani kwangu. Sasa Kuzo ulitaka mimi nifanyeje? Eh? Yaani mimi nimetoka kazini sasa niache kupumzika nianze kumlinda mtu. Yule si mtu mzima jamani. Ah, Kuzo nawe jamani, kuniamsha usingizini, yaani hapa alikuwa na utagorofa jamani, limekatika mabati.
Mimi nadhani wewe hujitambui. Mama yangu amekuonea huruma tu na kukuacha hapa katika hii nyumba. Huna mtu yeyote ambaye unamjua. Kuzo wako nani wewe? Nafanana na wewe? Nilishakwambia kitambo kabisa. Usio unaniita Kuzo mimi. Sifanani na umaskini wenu. Hata ngozi yangu na ya kwako unaona kama zinafanana. Sikiliza nikwambie wewe binti. Ulikuja hapa kwa lengo la kufanya kazi. Fanya kazi, maliza kilichokuleta. Wacha kwanza kutatarika huku na kule kutafuta ndugu wa mbali wa tochi. Undugu ambao hata siutaki. Utamwita mama yangu ndugu yako, lakini sio mimi.
Kuzo, ngoja nikwambie kitu Kuzo. Wewe nikatae, nifanye nini? Najua kwa sababu tu mimi maskini. Siku nimeshikilia ndinga hilo ndugu yangu Kuzo, yaani nimekalia ndinga huo. Nimeshika mabaya yangu hapo na miliki baa. Huku nina mapesa kila mahali. Kuzo utanitafuta wewe, utakuwa unajidai, ah, Kuzo wangu.
Sasa hiyo itakuwa ni wewe kukimbizana na mimi kama vile mchele unavyopepetwa. Kuzo sasa hivi unitaki. Yaani unitaki hata nini? Yaani ukisikia jina Mohana, nyongo inakutumbukia. Haya bwana.
Angalia hichi kinyago kinaota ndoto za kale. Jamani, wewe ni wa kushika pesa kweli? Wewe unajiona?
Mama, una kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Kwa sababu ninavyojua huwezi kuja kwa wema hata dakika moja.
Hivi Robert, ufurahii kabisa kumwona mama yako eh? Unataka kila wakati niwe na uchungu? Robert, ni kweli nimekuja hapa nikiwa na maswali mengi. Hebu niambie, yule Ana anakosoma kule ni nani anayemlipia ada? Usije ukaniambia ni wewe unatoa pesa katika mifuko yako kumlipia yule mtoto wa kike ada. Acha kujidanganya wewe, yule sio saizi yako. Muache wa saizi yake waweze kumchukua. Nadhani unanielewa.
Mama, sijui nitakwambia mara ngapi kwamba sitaki uingilie maisha yangu mimi. Niwe nalipa ada, niwe napandisha ada, niwe napeleka ada. Mama yangu, kaa mbali na hivyo vitu. Ni kitu gani ambacho usichokielewa mama yangu? Kwa nini unapenda kuingia katika mambo yangu bila mimi mwenyewe kukuruhusu kuweza kuingia? Kwa nini unapenda kujishirikisha katika vitu ambavyo mimi mwenyewe sitaki? Mama yangu, hebu achana na huo ugomvi unaotafuta, kwa sababu hautouweza.
Hiyo pesa ambayo unapoteza kwa kale kabinti pale, ni bora ungetafuta kiwanja na kujenga nyumba yako, kwa sababu kale kabinti unachokasomesha unapoteza tu muda wako, hakawezi kuwa mke wako. Labda kama mimi sio mama yako. Najua umekaa na baba yako mkashauriana na mkaja ili muweze kunikandamiza mimi, lakini tambua siku zote mama ana nguvu na atashinda. Robert, utaoa tu mwanamke ambaye nitakuchagulia mimi na sio mwingine.
Unadhani kama wazazi wa baba wangechagua mwanamke wewe ungekuwa chaguo sahihi kwa baba? Mama, mimi nakujua vizuri mama yangu. Ana nimemchagua mimi kwa moyo wangu mimi. Maisha anayoishi Ana, we mama ya achana nayo, weka pembeni. Sijui ni kitu gani nitakueleza mama yangu uweze kukielewa. Nadhani mimi sasa hivi ninatakiwa nikafanye operation. Sina muda sana wa kuongea. Nitakuona nyumbani.
Ngoja tuone. Unataka kuleta janja janja? Robert, nikimbie unavyotaka, lakini nimeshajua kwamba wewe ndio unayemlipia yule binti ada, na tutaona. Kidoti, mwenzako nimeanguka, mwenzako nimeanguka tena, nimeangukia pua. Ningejua mwenzangu ningetumia hata mpira, ningebeba mipira tena, sio mpira, mipira. Lakini imeshindikana rafiki yangu, nimenasa. Sijui nitamwambia nini mama yangu, maanake yule mwanamke anataka kujua kitu gani hasa kinachoniuma. Naanzaje kumwambia Kidoti kwamba nilikuwa na mwanaume alinifanya mimi nisiwe naenda chuo, nilifeli kwa sababu yake. Sijui hata kama ujauzito ataukubali. Emily, umeabananga tena? Yaani umeabananga kwa mama yako na namna unavyomjua mama yako alivyokuwa na mdomo jamani. Emily, yule mwanamke atakuua. Alivyokuwa na ndoto kubwa juu yako. Naona kituona kina Kidoti namna atakavyokuwa anatufukuza nyumbani kwake, kwa sababu anaweza kufikiria kwamba sisi ndio tuliokufundisha. Hey, Emily, uliwezaje kumwachia yule kaka? Uliwezaje kumwamini kiasi hicho? Sasa Kidoti rafiki yangu, mimi nakuita hapa ili uweze kuja kunipa solution, na wewe waja hapa unakuja tena kunilaumu. Lawama hazifai. Tayari nimeshaubeba mzigo, tayari mtoto yuko tumboni kwangu, ndo anakuwa hivyo. Kidoti, hebu niambie, maisha huko ni changamoto. Mama yangu ukimwona anavyokuna kichwa asubuhi ili kuweza kufikiria ni nini ambacho aweze kuandaa. He, Kidoti sielewi, sijui nitamkimbilia nani. Jamani, makubwa kweli hapo sijui, lakini hebu jaribu, nenda kaongee na huyo mwanaume aliyekubebesha huo ujauzito, mwambie kwamba wewe tayari ni mjamzito, mweleze hali halisi, umsikilize na yeye anasemaje. Kama yuko tayari aende kujitambulisha kwa mama yako, nadhani mama yako atafurahi, angalau atakuwa amejua kwamba ni mjamzito, lakini kuna mtu ambaye kweli yuko tayari kuweza kubeba mzigo. Kidoti, unielewi. Huyo mwanaume mwenyewe alishasema kwamba hataki mtoto, alikuwa anataka mchezo tu basi.
Habari za mtoto hataki kusikia. Yaani huyu mtoto niseme tu ni mimi mwenyewe. Hakuna baba, hakuna nini. Umemwambia lakini kabla hujafanya chochote, kwa sababu usije ukaseme kumbe alikuwa anatania tu.
DTV hilo tumeletewa DTV tuweze kuona vitu vikubwa na vizuri. Yani kwenye TV tunaona wanyama wakubwa wakubwa na mimea na maua.
Hey, mama, umerejea. Karibu mama, karibu nyumbani, karibu jamani. Jamani, kila kitu kilikuwa kimekukumbuka. Yaani unaona hata TV yenyewe ilikuwa ina masononeko.
Ulikuwa unafanya nini hapa? Nilishakwambia kitu gani wewe? Wakati nilipokuwa nakuonyesha maeneo ya kazi, nilikwambia kwamba eneo hili ni la kwako la kuja kufanya mchezo. Sehemu ya kwangu mimi na wageni wangu wa kukaa na kuweza kurelax, sio sehemu yako unaweza kupitapita. Umesikia wewe kunguni? Chumba kizima kinanuka jasho. Umeoga kweli wewe leo eh? Eti kwanza nani amekuruhusu ufungue mlango na kuingia katika hichi chumba?
Jamani mama, nilikuwa naangalia maumbile ya TV. Ile TV ni kubwa. Halafu sasa mama, nikawa nashangaa hii TV ni ya namna gani? Yaani namna imekaa kama ni sijui ni TV ya wapi. Yaani vitu vya huku vinashangaza. Kila nikiviangalia, yaani haviishi uzuri. Maumbile.
Unamwita nani mama wewe paka pori? Maumbile hapa kuna maumbile. Sikiliza nikwambie we binti, umekuja nyumbani kwangu kufanya kazi, sio kuja kukaa katika sitting room ninayokaa na wageni kuja kutizama TV. Leo iwe mara ya kwanza na mwisho kuingia katika hichi chumba. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia katika hichi chumba zaidi ya mimi, mume wangu na watoto wangu. Nyie wengine hakuna kinachowahusu hapa.
Sasa sisi tutakuwa tunakaa maeneo ya wapi? Ina maana hata yule undugu wako anaitwa Dada Hana, hata yeye hatokaa hapa. Sasa tutakaa wapi? Yale maeneo mazuri mazuri yote hatutakiwi kukaa. Sijui tutakaa wapi jamani.
Nikitema mate chini yakikauka, nikikuona hapo na hicho kichwa chako kama sungusungu, nitakumaliza. Naona uko katika rada ya kurekodi. Wacha nikwambie wewe binti mwenye kimbelembele, najua unamtafuta sana mwanangu Ana, lakini hautofanikiwa kumpata. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba huyo Robert atakaa mbali na Ana, unaweza kwenda kuita ukoo wake mzima, kwa sababu Robert sio mtoto wa kiume aliyelelewa tu. Robert ni mwanaume kamili, anajua ni maamuzi gani anaweza kusimamia.
Mamjomba, kwani unajua mimi naangalia nini? Ina maana siruhusiwi kutoka nje na kupunga upepo? Ha? Nyie ni vipi? Yaani kwa sababu tu ya huyo Robert, wengine tusipumue? Kwani Robert si binadamu tu kama tulivyokuwa sisi? Kuna kitu gani cha zaidi ana ambacho yuko nacho? Na nimwonee wivu Ana kwa sababu gani? Sioni hata kitu ambacho Ana anachokiishi. Ni maisha tu ya kawaida magumu kama watu wengine. Ha?
Toka lini ukapunga upepo wewe? Hebu niambie wewe kimbelembele, unajaribu kuangalia ni nini ambacho kinatokea ili uje umwambie mama yako, si ndio? Mkafikiri kwamba sasa Debora atakaa hapo na kuanza kuogopa. Sio mimi. Mlinitesa kipindi ambacho mume wangu alikuwepo, lakini kwa sasa hivi nitakuwa kama simba ambaye anataka kulinda watoto wake. Kaeni mbali sana na mimi.
Jamani, dunia inaenda kasi. Kumbe ule upole wote uliokuwa unaonyesha kweli shangazi, kwamba ulikuwa hata una upole. Jamani mamjomba, una vibweka vingi. Kama ni Robert anakuja nyumbani kwenu, sio kwetu. Kwa hiyo mamjomba, naona ukae tu kwa amani. Kama unajua kabisa hakuna kitu chochote ulichomwekea Robert, kwa nini unakuwa unaogopa? Si ukae hapo usubiri. Mimi sipigani na nyinyi, bali mamake Robert ndo anayepigana.
Hata wangekuja mama zake Robert kama 200, hawezi kubadilisha moyo wa kijana wake.
Bado atafanya kile alichokusudia.